Ameniwezesha mpaka nimefika katika hekalu lake. Teenagers, rudini hapo.
Ah, waimbaji.
Tusimame sote tufungulishe ibada ya teenagers. Tusimame sote. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu. Tazama Yesu Kristo, tunazileta mbele zako tukisema ni asante. Yesu Kristo, tunashukuru tukisema ni asante Mungu wangu. Tazama Baba yangu leo juu mbinguni, tunashuka miguuni pako tukisema ni asante. Tunakuabudu wewe maana hakuna kama Mungu wangu. Umetuwezesha tumefika katika hekalu lako Mungu wangu. Tazama Jehova Jesus Baba Mungu wangu. Tutakapoenda kufungulisha ibada yetu ya siku Mungu wangu. Nenda kasimame nasi kama ulivyosimama na Sunday School Mungu wangu. Ukatujaze nguvu zako Jehova Jesus Baba. Atakayeenda kuhubiri nenda kamtakase. Asihubiri maneno yake bali akahubiri maneno yako. Atakayeenda kuimba nenda katakase Jehova. Wakaimbe nyimbo za kunyenyekeza Mungu wangu. Nenda katutakase na ukatuongoze. Tutakapoenda kufungulisha ibada hii Mungu wangu. Ukawe nasi mwanzo hadi tamati Mungu wangu. Kwa kuwa tunajua utatenda na utatimiza. Ukatutakase na ukatuongoze Mungu wangu. Ukatutendea na teta nasi Mungu wangu. Ukapigana na pigana nasi Mungu wangu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Jehova, ukainue juu Mungu wangu, hata mama yetu Maombi na wewe Mungu wangu, nenda kamtakase na kumuongoza Jehova, kwa kuwa ndio ulimpatia hiyo huduma, nenda kapigana nao tunapigana naye Mungu wangu, katutakase na kutuongoza Mungu wangu, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi cha maombi kilichopita. Sasa hivi tumefika kipindi cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Na yote atakayesimama mahali hapo usimdharau, haijalishi wewe ni mdogo ama ni mkubwa, usimdharau. Bwana Yesu asifiwe. Tupige makofi tumkaribishe mnenaji wetu wa leo. Makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu alinilinda kutoka wiki yote mpaka tumpata kuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kipindi chingine cha neno. Fungeni macho tuombe neno. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tukabidhi neno hili mikononi mwako Mungu wangu. Ikiwa mimi si chombo, siwezi chochote Baba yangu. Unitumie jinsi upendavyo Baba. Nikiongea maneno yasiyo yangu Baba, yakawa yako Baba yangu. Kama ya kuwajenga wakajengeke Mungu wangu. Kama ya kuonya wakaonyeke Mungu wangu. Kama ya kuutii wakatii Mungu wangu, kupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Kifungu chetu cha leo kitatoka Methali 11 kuanzia mstari wa 4. Methali 11 kuanzia mstari wa 4.
Amen. Kitabu cha Mithali mlango wa 11 kuanzia mstari wa 4 inasema, mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa mwenye haki huokolewa katika dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Maana tulikuwa tutendana mambo mema wakati wa shida, Mungu atakumbuka ule wema wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukiwa umejaza mabaya mengi, Mungu hataweza kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tulikuwa tukikuangalia au hata tendo jema lilikuwa ukilifanya duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Mwenye haki huokolewa katika dhiki, na mtu mwovu ataingia badala yake.
Bwana Yesu asifiwe. Maana itakuwa mwovu sasa, Mungu atakuwa haoni hata chochote cha kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ulikuwa na pesa, ulikuwa na kila kitu, lakini ulikuwa huwezi saidia mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu hatakusaidia hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye ulikuwa huwezi kusaidia mwenzako na Mungu pia hatakusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake, bali wenye haki watapona kwa maarifa.
Bwana Yesu asifiwe. Asiyemcha Mungu humpoteza jirani yake kwa kinywa chake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule jirani yako itakuwa inataka kwenda kanisani, lakini wewe kwa vile wajifanya wewe una mdomo, utamwambia maneno mengi mpaka ashindwe kwenda kanisani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa unasema sasa hiyo kanisa yenyewe kama ina maneno mengi, mimi nitaenda kazi gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unamtia fitina nyingi mpaka yavunjika moyo kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelee.
Wenye haki wastawipo, mji hufurahi, waovu waangamiapo, watu hupiga kelele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Maana itakuwa kama ulikuwa ni mtu mwovu na umekufa, watu watafurahi sababu itakuwa umeondolea ile dhiki iliyokuwa ukiwatendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maana ulikuwa mtu mwovu, hata ukifa hakuna mwenye hata atakuja kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ulikuwa mtu mwovu, kila mtu atasema amwachane na uovu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuwe watu wema na kwa machache, Mungu abariki.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuongeze makofi zaidi kwa ajili ya neno. Makofi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ilikuwa ni neno zuri na neno letu la leo limetufundisha tusiwe wafitinaji, usione mwenzako anafurahi na mwenzako kwenda kuwagonganisha, hiyo ni tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe watu wa kugonganishana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mwenye masikio amesikia na mwenye macho ameona. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuwa mrefu sana, tusimame tuombe kwa ajili ya sadaka. Tusimame sote. Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana Mtakatifu. Tazama Jehova Jireh Baba Mungu wangu, tunazileta sadaka zetu mbele zako Mungu wangu, ukatutakase na ukatuongoze Mungu wangu. Tuna wengine tunatoa kwa ajili ya familia zetu Mungu wangu, tunatoa kwa ajili ya wazazi wetu wakapate kazi, wengine tunatoa kwa ajili ya masomo yetu Mungu wangu, wengine tunatoa kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye Mungu wangu. Nenda ukatutakase na ukatuongoze Mungu wangu, ukabariki familia zetu Mungu wangu Jehova. Wengine tunatoa kwa ajili ya hii kanisa Mungu wangu, mahitaji yetu tunazotolea kwa ajili ya hii sadaka Mungu wangu, nenda ukatimize Jehova Baba Mungu wangu, kwa kuwa tunajua Utatenda na utatimiza Mungu wangu. Watangaza sadaka hizi Mungu wangu, kwa maana tunazitoa kwa moyo mkunjufu Mungu wangu. Wasipokee kwa kweli